Kornelio alijitahidi kwa nguvu zake zote kumpelekea Mungu sadaka zake. Alijitahidi kuyatenda mema mbele za Mungu. Lakini zilipokuwa zinafika pale, Mungu alikuwa hawezi kuzigusa kwa sababu ya mahali zilikokuwa zimetoka. Kwa sababu kwa Kornelio kulikuwa na giza. Sasa ndio akaona sasa huyu kwa sababu amejitahidi sana na sadaka zake zinakuja tu, zinakuja tu na zinakuja. Akashusha malaika, nendeni mkamwambie. Ndio akaambiwa amtafute Petro, atamwambia yampasao kufanya. Kwa yampasao kufanya ni nini? Anapashwa ampokee huyu Yesu ambaye ndiyo nuru, ili kituo chake kipate nuru. Kikishapata nuru, nuru iangaze kwenye kituo chake, ndiposa sasa kinachotoka katika eneo ama mahali ambapo pana nuru, basi kinaenda kupokelewa moja kwa moja. Sijui tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo tunaona hapo ikawa hivyo. Sasa Mungu akawa anatengeneza pattern. Pattern ni sijui pattern ni kitu gani? Kwa Kiswahili tunasema ni kitu gani? Aha, mimi ni fundi cherehani, nitatolea mfano wa nguo. Mimi ni fundi cherehani. Nashona nguo. Lakini kabla sijaiweka ile nguo kwenye cherehani kuishona, kwanza nafanya kukata, nafanya upimaji, nachora, nafanya upimaji, nafanya mahesabu, alafu nachora. Nikishamaliza kuchora ndio naitandika kitambaa kwenye meza, ndipo naanza kukata kulingana na ule mshono unaotakiwa, kulingana na vipimo ambavyo vinavyotakiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho sasa Mungu alikuwa na hatua hiyo, kwamba alikuwa ameweka kitambaa, anaanza kukifanyia mahesabu na kukitengenezea hiyo patterning, kwamba sasa mshono huu, kitambaa hichi natakiwa kikatwe hivi na vipimo vya mtu huyu ni hivi. Kwa maana hiyo ndo anakata, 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 nafunga kitambaa chake, anaweka hapo, inakuwa bado nini? Kushona. Kwa hiyo ukija katika utendaji wake Mungu hapa, ukienda mstari wa 6, akawa anasema Mungu akasema naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu, na ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo akaenda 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 akiyatengeneza yale mazingira ya huyu mtu ambaye alikuwa amekusudiwa ili akae hapa, kwa sababu nuru sasa iko mahali hapo, inatawala na kumiliki. Na ili sasa mtu aweze kumiliki hapa na kutawala mahali hapa, lazima kuwepo na nuru ya Mungu. Yaani sijui nisemeje, lazima kuwepo na sehemu ya Mungu ama ya uungu. Hiyo sio sahihi, lakini sijui nitamke vipi. Kwa mfano, nitolee mfano wa kibinadamu ndio sasa tuweze kueleweka. Kwa mfano, mimi nina eneo langu la kazi, na katika eneo langu la kazi nataka wafanyakazi. Kuna wafanyakazi labda nimefungua kiwanda cha kutengeneza maboksi. Maboksi yale yatatengenezwa na wafanyakazi ambao watakuwepo pale, lakini lazima kuwepo na msimamizi atakayekuwa anawasimamia wale katika mahali hapo ama katika kampuni hiyo. Kwa hiyo sasa huyu nuru ndo alikuwa amewekwa sasa aweze kusimama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili huyu mtu huyu aweze kutekeleza wajibu na majukumu yake sawasawa kama ambavyo alivyotakiwa kulingana na mpangilio wa Mungu katika wakati huu sasa ambao tunaosema anafanya ama anatengeneza pattern, kwamba ule mpangilio wake ambaye ametaka kwamba iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, mwanadamu akae hivi, awe hivi, afanye hivi, yale yote ambayo alikuwa akiyatengeneza yalimhitaji huyu kuweza kuwepo hapo na kuwasaidia. Habari za Roho Mtakatifu nitazizungumza baadaye. Sasa hivi acha nizungumze habari ya nuru ili nisiwachanganye. Kwa hiyo ukija unaona kwamba Mungu akasema iwe hivi, akasema, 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 akafanya nyota, mianga, hivyo Vyote akafanya, akayafanya na akaumba mandege, yani ndege wa angani, samaki wa baharini, hayawani wote wanaoishi, wanyama wanaotembea na kutambaa wote na wadudu wote akawatengeneza, akawafanya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Haya akaendelea na akasema nchi na izalishe viumbe, wanyama wao wakatengeneza wakawepo. Siku ya sita hiyo akaenda mpaka akafika mahali sasa kwenye ule mstari wa 26 akasema sasa mimi nimefanya kile ambacho nilichokuwa nataka kifanyike, lakini sasa hebu niangalie sasa huyu anayekwenda kukaa hapo anakuwaje. Ndio akaingia sasa kufanya pattern ya mwanadamu, ya mtu. Hapo katika mstari wa 26 anaposema kumbe sasa ndio amekaa anatengeneza ile structure ya mwanadamu ama ya mtu, namna gani mtu huyu awe. Nguo ndo kitambaa ndo kimetandikwa hapo, ambapo sasa huyo ndio mtu anayetakiwa kwamba atengenezwe awe hivi, atakuwa hivi, structure ya mtu itakuwa ndio hii. Kwa hiyo ikatengenezwa pale, ikaumbwa, maanake ikakamilika. Na alipoumba Mungu hakuumba watu wawili, aliumba mtu mmoja, lakini akiwa yani ni ile kwamba 2 in 1. Aliumba mtu mmoja. Na kitu hapo ndo nataka sasa neema Mungu nitoshe ni akisemaje. Hakuumba watu wawili, aliumba mtu mmoja akiwa na ndani yake kukiwa na uumbaji wa Mungu tena. Kwa maana ya nini? Akasema, twende mstari wa 26. Akasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na bahari, samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Umeona hapo? Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Hajasema aliwaumba, mwisho ndo akasema alimuumba mwanamume na mwanamke, mwisho ndo akasema aliwaumba. Maana sasa ule uumbaji ule uumbaji wake Mungu tayari uko ndani ya yule mtu, ndio sasa anakuja kuingizwa kwenye orodha, aliwaumba. Kwa hiyo anafanywa kwamba ni wawili, 2 in 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hao, yani mtu huyu sasa anapewa maagizo, anapewa maagizo ya nini anatakiwa afanye. Ndio kile nikasema kwamba jinsi anavyotakiwa kuishi hapa, ndipo sasa akapewa hapo kuanzia mstari ule wa kuendelea, mstari wa 27 anasema Mungu 28 akasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Huku juu aliyatamka hayo hayo ambaye hapa chini hapo. Kwa sababu juu alikuwa anasema na tufanye mtu atakayefanya hayo. Kwa hiyo akawa anaitengeza ile structure. Hivi bahari itakuwaje? Sisi ndio tunaiona bahari iko hivi. Lakini alikaa akaona bahari, yani walikaa katika utatu wake ili kutazama na kuona bahari itakuwaje. Kama jinsi ambavyo chini unatengeneza structure ya nyumba yako unataka ikae vipi. Umeona? Wale wanaotengeza magari, mtu anatengeneza skeleton ya aina fulani ya gari anayotaka iwe hivyo. Kwa sababu akishaitengeneza ile skeleton ndipo inakuwa rahisi sasa kuja kuiunda. Haleluya. Ndipo sasa hapo chini akawa amesema amemaliza yale ambayo makusudio yake ya kumleta mtu huyu aweze kuishi katika dunia hii ambayo ni kitovu cha uumbaji, kwamba mtu huyu anatakiwa akae kwenye hicho kitovu kama mtu wa kwanza, na katika yeye ndiyo atakayeendeleza uzao ule wa kwanza. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa. Sasa tunaona hapa Mungu anavyomkabidhi, tumeona, tumesoma tukaona anamkabidhi mwanadamu mtu, sorry, anamkabidhi mtu huyu kwa sababu bado katika ulimwengu wa roho kile ambacho alikuwa amemkusudia awe nacho. Sasa alitoa ile mamlaka ya kumiliki akiwa bado katika ulimwengu wa roho. Alikuwa bado mwanadamu huyu hajapewa nyama ya kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo anapokea mamlaka hayo. Sasa nikiileta katika wokovu, tunaileta katika wokovu tukiwa tunazungumza vipi hapo? Tunazungumza ya kwamba wakati ule ambapo mwanadamu ama mtu unapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna kitu kipya atakachokupatia kukwambia kwamba wewe umeokoka, kwa hiyo wewe njia yako itakuwa hii, na wewe umeokoka, kwa hiyo wewe maisha yako yatakuwa haya, na wewe umeokoka maisha yako yatakuwa haya, na wewe maisha yako yatakuwa haya. Hapana. Ana mkondo huu mmoja wa wokovu. Kama jinsi ilivyo hapa kwenye uumbaji, ndipo na kwenye wokovu kulivyo. Hakuna cha nje ya kile ambacho Mungu tayari alikuwa ameshakifanya, na ndiyo maana ilibidi Mungu ayatengeneze yale mazingira, alafu ndipo sasa amkabidhi mwanadamu, amkabidhi mtu huyu. Na alipomkabidhi sasa, ndipo sasa anamtengenezea namna ya mwanadamu huyu anavyoweza sasa kuingia kwenye utendaji. Na mwanadamu huyu aweze kuingia kwenye utendaji, sasa anahitaji awe na akili. Umeona? Na awe na akili. Sasa mtu huyu anahitaji nafsi. Nafsi anaipataje? Ndio ukisoma mstari huu wa 6 sura ya 2 ndio unaona tunaingia katika hatua nyingine sasa. Najaribu kwenda haraka haraka hayo kwa sababu mambo mengine nimeshafundisha, mengine tutayapata kwenye masomo mengine kwa sababu huwa nachanganya changanya. Hapa tunaona mstari ule wa ngapi huu? Wa 4 anasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Hapa tupo kwenye kuumbwa na sio kuunda, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, unaweza kuniongezea sauti nisipige kelele sana. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga, maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi kwa mvua. Sasa hapa tunaingia katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunahama katika ulimwengu ule wa rohoni, sasa tunaingia katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana ukiingia katika ulimwengu wa damu na nyama, yale yote ambayo Mungu alikuwa ameyafanya ama alikuwa anawaambia hawa mkatawale ardhi, mkatawale anga, mkatawale na baharini, kulikuwa hakuna kitu. Kulikuwa bado havijadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapa anasema hakukuwa na miche ya kondeni bado. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa hakujanyesha mvua katika nchi, wala hapana mtu wa kuilima ardhi, kwa sababu mtu huyu ambaye tunaozungumza habari zake alikuwa bado ni kwenye ulimwengu wa roho na sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo nchi hii ambayo tayari nuru iko hapo, kulikuwa bado hakujapatikana na mwili wa kuweza kuishughulikia nchi hiyo. Sijui kama mnanielewa. Mwili ulikuwa bado haupo wa kuweza kushughulikia nchi hiyo ili iweze kuwa kama jinsi Mungu alivyotaka iwe, akimwagiza mwanadamu ama akimwagiza mtu huyu. Kwa hiyo anasema mstari wa 6 anasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Mstari wa 7, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika. Kwa hiyo akatengeneza sasa, akaanza kufanya, yani uundaji sasa ndio unafanyika hapa. Kwenye hizi sura ambazo tumesoma ndio tunakutana na ule uundaji wake sasa, ambao alifanyaje, kwamba gari limeundwa sasa, kwa sababu ile pattern sasa tunahama hapo, Yule mtu akaenda katika kuchora ile pattern, kwa sababu unapotaka kukata nguo unakata mkono unakuwa peke yake, kama ni kipande cha huku kina, yani nguo inakatwa kikiwa na boxi 4, haikatwi kama nguo nzima. Unakuta kuna kipande cha huku kimekatwa peke yake, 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 mkono umekatwa peke yake, kola imekatwa peke yake, kipande cha hapa kimekatwa peke yake, na mambo mengineo mengi. Na kama ni sketi, belt imekatwa peke yake, hii imekatwa peke yake. Na kama ni blouse, hivyo itakavyokuwa. Kila kitu kinakuwa kiko huko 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 huko. Kwa hiyo sasa tunapozungumza habari ya kuunda, tunazungumza habari ya kuvileta vile vitu pamoja na kuvifanya vianze viungane na kuunda kuwa kitu kimoja. Kama mkono ulikuwa kule, kisibao kilikuwa huku, kipande cha nyuma kilikuwa kule na hiki kilikuwa kule, vinakusanywa sasa na kuletwa na kuwa kitu kimoja, na ndipo sasa tunamwona mtu aliyekamilika. Na hicho ndicho ambacho ukiangalia Ezekieli aliambiwa katika Ezekieli 38, wakati alipoenda akaonyeshwa katika lile bonde la mifupa. Akaonyeshwa mifupa imetapakaa kila mahali. Alafu tena mbaya sana ni mifupa iliyo mikavu. Maana yake ni kwamba ni mifupa iliyokufa siku nyingi na iko hapo. Sasa mifupa iko hivyo, na Bwana anamwambia kwamba itabirie mifupa hiyo iweze, na ukiitabiria itaishi. Sasa Ezekieli akashangaa akasema, mifupa hii inawezekana kuishi? Ni sawa sawa sasa unapoiona kitambaa hicho ninachokuambia, ukiuona mkono uko kule na hiki kiko huku na hiki kiko huku, ukikuta vile vipande vimekaakaa hivyo, hautaweza kuelewa kwamba nini kinakaa wapi. Hata huu mkoba pia, huu mkoba sasa unaonekana mzuri kwa sababu umeshaundwa, lakini wakati ule, wakati wa kuumba, hii ilikuwa peke yake, hii ilikuwa peke yake, zipu ilikuwa peke yake, hii ilikuwa peke yake, hii ndani ilikuwa peke yake, hii ilikuwa peke yake, pande chako ilikuwa peke yake, hii peke yake, hii peke yake. Ndio maana ikaundwa, unaona? Sasa ikaungwa mpaka kimekuwa ni kitu kimoja. Lakini wakati wa mwanzo kilikuwa kila kitu kiko peke yake. Hali kadhalika kila kitu kinachotengenezwa kinakuwa kwa sura ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Ezekieli akaambiwa, twende hapo kwa Ezekieli ili ndio tuhame katika eneo hili la kuunda, tuingie katika eneo lingine. Ezekieli sura ile ya 37, 37 mstari ule wa 4, mstari ule kuanzia mstari ule wa pili. Akanipitisha karibu naye, tuanze mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Basi Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitatia nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana. Mifupa mikavu ikasogeleana, imepata uhai. Kwa hiyo sasa ni kwenye kuundwa ndio sasa inaanza kusogezwa ili kuwa kitu kimoja. Ikasogeleana na matokeo yake ikaungwa ikawa kitu kimoja. Anasema ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi hapa kwenye hii sura ya pili ambayo tumeisoma, Tunapoingia katika mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi yake, akampulizia pumzi ya uhai, mtu huyu akawa nafsi hai.